E bwana, ndo msimu wa mwezi wa 12 kimeshawaka, kimeshanuka. Basi tujiandae kwa msimu wa sherehe, mambo ya Krismasi, tupokee mwaka 2020, mwaka mpya na mambo mapya. Yeah. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii Vanny Boy, Rayvanny Mbeya Boy, msanii ambaye anatunukiwa au anatajwa kuchukua BET Tanzania nzima. Hakuna aliyeshawahi chukua BET Tanzania nzima. Pinga ukatae ufanye nini, ndio hivyo, yeah. Na today bwana Masesyo Online TV amekuletea update kali kuhusiana na msanii Vanny Boy, na nipende kukwambia kama shabiki yangu nambari moja, nambari uno, since day one tunaanza kazi. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuzipata zile kali zinazotendi na kumake headline. Yeah. Today jamani, Rayvanny Vanny Boy kwenye ngoma yake ya I Love You, ndo tunajua kama ngoma ya I Love You ndo ilisababisha Rayvanny na mpenzi wake Fayvanny kutemana au kuachana mazima. Lengo lilikuwa ni nini? Kumbe Fayvanny alishagutukia mchezo kwamba Rayvanny alifanya mapenzi na mwanadada Nana. Na kwa sababu gani? Kwamba ile ngoma ya I Love You kuna sehemu moja Rayvanny anasema ukichuchumaa naona vitu fulani. Ukiangalia video ya I Love You kwenye eneo ambalo Rayvanny anasema ukichuchumaa naona unanifurahisha, utakuja kuangalia kama kuna condom fulani pembeni pale. Yaani ukiangalia, ukitazama kwa nukuu sana utaona kuna condom pale maeneo yale ya kitanda. Yeah. Na Rayvanny Vanny Boy hajaliongelea hili swala, japokuwa mpenzi wake anasema bado anampenda na bado anania na Vanny Boy na ana lengo la kuoana na Vanny Boy. Matatizo yapo na matatizo yanatokea kila siku, na mke wa Vanny Boy Fayvanny ameelezea kwamba kuhusu kumpenda Rayvanny ni kawaida na anampenda bado, lakini kwa sababu ya hili tatizo wanashindwa kuwa pamoja, na wakiweka sawa basi wataweka sawa hadi mitandaoni kwamba wamerudiana na hawako beef tena na hawajaachana. Ya mwaka 2019 umekuwa ni mwaka kweli wa kisulisuli, watu wengi wamerudiana. Esma Platnumz na Petit Mane wa kuache wamerudiana, Aunty Ezekiel na dansa wa Diamond Platnumz Mose Iyobo wamerudiana. Ni kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwa nini watu wengi wanarudiana. Na ukija kuangalia mwanadada V Mane V Mtonyo, Vanessa Mdee, mpenzi wa Juma Jux wa zamani, saizi amepata bwana mpya kutoka London ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi, na juzi kati ilikuwa ni birthday yake. Na tumekuja kuangalia feelings ambazo yani msanii au mwanadada V Mane V Mtonyo akimwongelea Rotimi, anamwongelea kwa hisia kali, anaonekana bado anampenda na bado anapendana. Ukija kuangalia msanii Diamond Platnumz amedumu na kapo yake na mwanadada Tanasha Donna, ni mwanadada ambaye wamedumu na kufanya vitu vingi na kumzalia mtoto mmoja ambaye anaenda kwa jina la Nasibu Jeyala, na vitu vingi vimetendi kwa mwaka 2019, wasanii wengi wakiachia kolabo nyingi. Tukija kuangalia msanii Harmonize Konde Boy Mjeshi, mbunge toka Tandahimba, ni msanii ambaye ameachia video yake ya kushoto kulia na inasumbua mitaani, japokuwa kwenye ile video tumeona amemwiga sana msanii mwenzake Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga. Na update hii ni kwa wote ambao mnamshabikia Konde Boy, msisahau kudropisha comment hapo chini na kuweka comment sehemu ya comment.